Amarachi na bibi wake mwamba wa kuitwa Franklin Bala ni moja kati ya binadamu wanaoenjoy zaidi penzi lao katika ardhi ya Lagos, Nigeria, huenda kuliko Davido na Chioma au Aliko Dangote, wifu wake Halima na Kiapo Balali Siwakute Ifeoma, na kama ni kifo kiwachukue wote, ibaki jina. Na kwa namna wawili hawa walivyokuwa wanapendana kivyovyote, shetani angejisikia vibaya bana, vile penzi lao likuwa shateshate na kipengele hakuna, labda uje nacho wewe tajiri. Sasa huyu Bala alikuwa na mshikaji wake ambaye alikuwa anaitwa Batista, na wawili hawa kwa pamoja walikuwa na kampuni yao ambao wameweza kuipartner. Sasa hii leo walikuwa mtokoni ambapo kuna client hao walikuwa wamefunga nao dili, so wakawa pamoja kwa mazungumzo na Bala akawa ameenda na mke wake. Then baada ya mazungumzo kukubaliana kuweza kufanya kazi, Batista akamvuta pembeni Bala kumwambia, mzee, inabidi usiku huu tuweze kutoka nao client tuweze kusherehekea nao baada ya kuweza kufunga nao dili, so inabidi tuende kwenye night club. Bala akahofia kuhusiana na mke wake, lakini Batista akamwambia usijali, mimi nitaenda kuzungumza na shemeji, nitaenda kukuombea ruhusa, so wewe relax. Na kwa kuwa ahadi ilikuwa kutochelewa kurudi, Amarachi mke wa Bala akawa amekubali, so Wamba akawa amefanikiwa kutoka kwenda kujienjoy usiku ule. Hata hivyo, wakiwa batani bana, Bala akawa amepokea simu ya mke wake video call, cause watoto wake hawakuwa wamemuona mzee baba kuweza kurudi home, so akawa anataka kuona na kuzungumza naye pia kama mzee yuko fresh. Mzee kama mimi niko poa kabisa, mnajienjoy, lakini nitawahi kurudi, familia yangu tutakuwa pamoja usiku huu huu. Of course huyu jamaa alikuwa ni family guy, tofauti kabisa na Batista ambaye yeye alikuwa ni mzee wa ududu. Lakini ndio hivyo, bata likawa limezidi kuendelea usiku ule. Sasa huyu Batista akamuunganisha Bala na hili goma bana, kwamba itampatia kampani usiku ule, na wakuwa tayari Bala tungi lilikuwa liko upstairs rooftop kabisa, akalivuta ili goma na kuweza kwenda kulifika bana. Upande wa pili hadi asubuhi mwamba alikuwa hajarudi kabisa mahome. Mke wake akalazimika kuandaa watoto kwa ajili ya shule, huku akilini akiamini kwamba mume wake huenda ameenda kulala kwa mshikaji wake Batista baada ya kuwa amerudi usiku mwingi, na labda akaona asije kusumbua familia yake, bila kujua kuwa mwamba jana usiku alivusha, lakini ilikuwa ni kwa siri sana kama ameenda kumalizana na lile goma hotelini. Sasa huku mwamba naye anaamka.